Naitwa Laurent Magari, mimi ni makamu mwenyekiti wa soko hili la Kisutu, Dar es Salaam. Hapa tulipo ni mahali pa kata ya Kisutu ambaye tumetoka kwenye soko la kudumu la Kisutu lenyewe ambaye tumepisha ujenzi kama dhamira ya serikali. Serikali imeona kwamba itengeneze miundombinu katika soko kubwa la Kisutu ambaye itakuwa ni la gorofa lenye uwezo wa kubeba wafanyabiashara 1500. Ni jengo lenye hadhi kubwa ya kimataifa. Hata ukiangalia katika mchoro ni jengo kubwa ambalo la kimataifa la kisasa ambayo kwa ajili ya mandhari ya wafanyabiashara. Ujenzi huu rasmi tayari kandarasi uko site kwa ajili ya kuendelea na kazi za ujenzi ambayo utadumu kwa mwaka mmoja na nusu, yani ni miezi 18 kwa mkataba wa kandarasi ambaye anajenga. Lakini kubwa wafanyabiashara ilikuwa ni kupisha ujenzi. Hatua ya kwanza, badala ya kuja waziri wa TAMISEMI alimwelekeza mkuu wa wilaya kwamba aje asimamie zoezi la kuhamisha wafanyabiashara. Tunashukuru kwamba mkuu wa wilaya tayari amefanya zoezi hilo, ameshakuja kusimamia na kuleta wafanyabiashara katika kata hii ya Kisutu ambaye kama maelekezo yalivyokusudiwa kwamba watu wa nafaka, yani wafanyabiashara wa nafaka, mboga mboga na matunda pamoja na vioski kama unavyoona wameletwa hapa, na tayari sisi tumeshahama. Mamarishe pia wanaletwa hapa, lakini tu kwa upande wa mamarishe kulikuwa na sehemu ya marekebisho kidogo katika sehemu ya kufanyia mapishi ambaye tayari imeshamalizika. Tunategemea kesho wao rasmi na wao. Sisi kwanza tunafurahi kama wafanyabiashara kwa kuwa mimi pia ni makamu mwenyekiti na ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa sokoni Kisutu. Kwa hiyo moja ya faraja ya kwanza kubwa kabisa tunafurahi serikali imetuthamini. Lakini pia wakati tunaendelea kuishukuru serikali, sasa niwashukuru na nyinyi waandishi wa habari kwa sababu mnaeneza habari, mwatangazie Watanzania sasa wale waliokuja wanapata huduma Kisutu. Huenda wengine walikuwa wavutiwi hata na jengo liliopo Kisutu. Kisutu tupo kwenye mandhari nzuri, biashara zetu ziko mahali pazuri. Sasa mwatangazie Watanzania, wana Dar es Salaam na waliopo nje ya Dar es Salaam, ili wakaribie sana Kisutu, waje waone bidhaa zetu na waone mandhari sasa ya muda, lakini ipo katika hali ni nzuri kabisa na inamvutia mteja na muuzaji. Changamoto kwa sasa upande wa zahanati ambaye tayari kwa sababu washasoma majina yao, washakabidhiwa vizimba vao, yani maana yake ni meza. Ni changamoto ya mazoea kwa wafanyabiashara kwamba wapo ambaye wameshapata hapa lakini bado ana wigo wa kusema wateja wangu watanifuata kule. Kwa hiyo anakwenda tena akaweka bidhaa nyingine kule, nyingine kaiweka hapa. Lakini kwa kuwa tayari wanapata maelekezo na viongozi wa halmashauri, warudi hapa kupisha eneo liwe wazi kama makusudio ya halmashauri. Udhibiti wa wale wafanyabiashara upo, ni programu ya mkurugenzi na watendaji wa serikali. Kwa sababu niseme tu nyinyi ndugu waandishi wa habari, sera za rais inawezekana sisi Watanzania tunazipokea vibaya, lakini kwamba kwa utashi wangu rais aliwaambia wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na watendaji wote wa serikali, hakikisheni wafanyabiashara msiwaondoe barabarani bila kuwatengenezea sehemu sahihi. Kwa hiyo sera hii inawezekana kwamba sisi Watanzania tumeipokea vibaya, baadhi ya Watanzania. Kwa utekelezaji wa serikali, nikimshukuru mkuu wa mkoa na kamati yake kwa ujumla, kwa sababu yeye ndio rais wa mkoa. Tuseme kwa soko la Kisutu ndani ya manispaa ya Ilala tayari wametekeleza hili, na kama wametekeleza hili, ni vema sisi wafanyabiashara sasa tutii sheria bila shuruti, kwamba tushatengenezewa wigo wa kurudi sehemu rafiki na tulipe ushuru wa serikali. Tumeshukuru, lakini ni vema tuwe watiifu, tusisubiri tena halmashauri tusukume pale ambayo imetuondoa kiusalama na kutuleta sehemu rafiki. Kwa